Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufuate Instagram, lakini pia na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Katika vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto kubwa sana ni mara baada tu ya Dulla Makabila kutangazwa ama kuwekwa kwenye listi ya watu ambao watafanya performance siku ya Simba Day. Mambo mengi sana yaliibuka, mambo mengi mno yamezungumzwa na ilionyesha dhahiri kabisa kwamba asilimia kubwa ya wanasimba hawajafurahishwa na Dulla Makabila kuja kuperform ama kuja kutumbuiza katika siku ya Simba Day. Hii ni kutokana na historia ya Dulla pamoja na Simba, lakini pia namna ambavyo Dulla alizungumza maneno magumu kidogo kuhusu Simba wakati akirudi ama akirejea Young Africans, na anasema aliyekuwa amempeleka Simba alikuwa ni Al-Bughati ama Haji Sunday Manara. Sasa aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram mambo mengi na ikaonyesha dhahiri kabisa reaction kubwa ya wanasimba ambao walidondosha comments zao kwenye page yake kwamba hawamuhitaji. Sasa leo bwana Ali Salehe Kiba akiwa pamoja na Lulu Diva pamoja na Dulla Makabila mwenyewe wamemweka chini bwana, kabananishwa Dulla kwamba aombe radhi kwa kile ambacho alikifanya na azungumze ni kwa nini aliyazungumza hayo. Sasa kabla sijakuwekea hapa video kama unavyoona hapo inayomuonyesha Dulla akiomba radhi, kabla sijakuachilia hiyo sauti nikukumbushe tu alichokuwa amekiandika yeye mwenyewe Dulla jana. Alisema hivi: nimepangwa kufanya performance siku ya Simba Day na nimeona comment nyingi za mashabiki wa Simba wakidai kuwa hawanitaki siku hiyo, hawanitaki siku hiyo niimbe. Sasa nipo njiani naenda studio, nitakachokiimba mtanitaka tu. Baadaye akaja akaweka akasema nimetumia dakika 12 tu kutengeneza wimbo wa Simba na ndo unaenda kuwa wimbo bora na mkubwa kuwahi kutokea katika nchi hii tangu wasanii waanze kuimbia club ya Simba. Lakini baadaye akasema namshukuru Mungu kwa kuwa nimechaguliwa kuwa mmoja ya wasanii waliochaguliwa kuongozana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye uzinduzi wa treni mpya iendayo kasi, treni ya SGR. Akasema alipo mama na mimi nipo. Sasa huo ulikuwa ni ujumbe wa Dulla Makabila, na hii ni video ambayo Alikiba kambananisha Dulla na kumweka kati aeleze kiundani zaidi na waombe radhi mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia na wale ambao ni wafuasi, wadau na watu wanaoitakia mema club ya Simba. Sasa moja kati ya kitu alichokizungumza Dulla Makabila ni kwamba wamuie radhi, ile ilikuwa ni pombe tu, si yeye aliyezungumza. Na kingine ambacho amekikazia ni kwamba wanamtreat kama yeye si msanii, sasa kama mhalifu, kwa sababu kila anapoenda anazomewa na anapewa wakati mgumu, lakini kikubwa ilikuwa ni kuomba radhi. Huyu hapa Dulla Makabila akiwa na Mfalme Ali Salehe Kiba, King Kiba, akiomba radhi.
Huyu ni amesusa.
Omba msamaha sasa hivi.
Naomba mnisamehe sana wana Simba, ni mambo ya pombe tu, siwezi kuongea tena vitu kama vile.
Cheka tu tunajua huko
Naomba mnisamehe sana.
Na unaombaje msamaha hata ulii?
Jua umecheza natafuta, ona jua. Unajua tuko jua kali hapa.
Unaombaje msamaha mkavu hivi?
Jamani, naomba mnisamehe sana.
Ali, huyu mtu wako unaombaje msamaha hivi, yani kirahisi namna hii?
haitakiwa maanishe kama alivyomaanisha kusema mwanzo.
Kwani alisemaje?
Kama mnanitreat kama msanii mwenzenu.
Ulisema nini?
Yaani mnanitreat kama sio msanii mwenzenu.
Rudia maneno uliyosema.
Rudia maneno mwalimu anakuulizaga ulisema nini? Rudia. I was waiting for that kiss.
Ai. Ai.
Watu wako busy, anti social yani. Watu wako busy sana, wasanii wako busy.
Results za Mloganzila.
Hey, kaka kibla huyo hapa.
Results za Mloganzila zinasemaje?
Eh? Msitu wa vina. Kiroboto.
Huyu ni amesusa.
Omba msamaha sasa hivi.
Naomba mnisamehe sana wana Simba. Ni mambo ya pombe tu. Siwezi kuongea tena vitu kama vile.
Cheka tu tunajua huko
Naomba mnisamehe sana.
Na unaombaje msamaha hata ulii?
Yule machozi anatafuta ona jua. Unajua tuko jua kali hapa.
Unaombaje msamaha mkavu hivi?
Jamani, naomba mnisamehe sana.
Aya, huyu mtu wako unaombaje msamaha hivi, yani kirahisi namna hii?
haitakiwa maanishe kama alivyomaanisha kusema mwanzo.
Kwani alisemaje?
Unanitreat kama msanii mwenzenu.
Ulisema nini?
Yaani unanitreat kama msanii mwenzenu.
Rudia maneno uliyosema.
Rudia maneno mwalimu anakuulizaga ulisema nini? Rudia. I was waiting for that kiss.
Ai.
Watu wako busy anti social yani. Watu wako busy sana, wasanii wako busy.
Results
Hey, kaka eti Kibla huyo hapa.
za Mloganzila zinasemaje?
Eh? Msitu wa vina. Kiroboto. Eh. Eh.
Huyu ni amesusa.
Omba msamaha sasa hivi.
Naomba mnisamehe sana wana Simba. Ni mambo ya pombe tu. Siwezi kuongea tena vitu kama vile.
Cheka tu tunajua huko
Naomba mnisamehe sana.
Na unaombaje msamaha hata ulii?
Yule machozi anatafuta ona jua. Unajua tuko jua kali hapa.
Unaombaje msamaha mkavu hivi?
Jamani, naomba mnisamehe sana.
Aya, huyu mtu wako unaombaje msamaha hivi, yani kirahisi namna hii?
haitakiwa maanishe kama alivyomaanisha kusema mwanzo.
Kwani alisemaje?
Unanitreat kama msanii mwenzenu.
Ulisema nini?
Yaani unanitreat kama msanii mwenzenu.
Rudia maneno uliyosema.
Rudia maneno mwalimu anakuulizaga ulisema nini? Rudia. I was waiting for that kiss.
Ai.
Watu wako busy anti social yani. Watu wako busy sana, wasanii wako busy. Hey, kaka eti Kibla huyo hapa.
Results za Mloganzila zinasemaje?
Eh? Msitu wa vina. Kiroboto. Eh. Eh.
Huyu ni amesusa.
Omba msamaha sasa hivi.
Naomba mnisamehe sana wana Simba. Ni mambo ya pombe tu. Siwezi kuongea tena vitu kama vile.
Cheka tu tunajua huko
Naomba mnisamehe sana.
Na unaombaje msamaha hata ulii?
Yule machozi anatafuta ona jua. Unajua tuko jua kali hapa.
Unaombaje msamaha mkavu hivi?
Jamani, naomba mnisamehe sana.
Aya, huyu mtu wako unaombaje msamaha hivi, yani kirahisi namna hii?
haitakiwa maanishe kama alivyomaanisha kusema mwanzo.
Kwani alisemaje?
Unanitreat kama msanii mwenzenu.
Ulisema nini?
Yaani unanitreat kama msanii mwenzenu.
Rudia maneno uliyosema.
Rudia maneno mwalimu anakuulizaga ulisema nini? Rudia.